Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Leo naomba nikukumbushe way back kidogo, yani miaka ya nyuma. Kama wewe kweli ulikuwa unafuatilia game, yani ulikuwa unafuatilia tasnia ya game ya Bongo Flava mpaka game ya hip hop, basi kuna wasanii kadhaa ambao leo nakuletea hapa. Najua utakuwa umewasikia au utakuwa umewahi kutana na kazi zao pia, hata kama utakuwa hujawahi kuwaona miaka fulani hivi kuja 2003, 2004 mpaka 2005, kuja mpaka mwaka huu hapa 2023. Umeona bana. So leo mimi naomba nikupe listi nzima ya wasanii ambao walifanya vizuri kitambo hiyo na maisha yao kiufupi na picha zao walikuwa wanafanania vipi pindi walipokuwa wako wadogo kipindi hiyo. Umeona bana. Tukianza na huyu hapa Top C, mzee wa Urofa. Umeona bana, huyu jamaa alitisha kinoma noma, alikimbiza na ngoma yake ya Urofa ambayo alifanya kwa Bob Junior enzi hizo. Umeona bana, Bob Junior alikuwa na wasanii kama watatu kama sikosei, ambao alikuwa kwenye lebo yake, ambaye wa kwanza alikuwa ni huyu hapo jamaa ambaye anaitwa Top C, mzee wa Urofa, lakini pia wa pili alikuwa ni Manginja ambaye alitoka na ngoma ya Juju. Wengi wanaifahamu ngoma ya Juju. Kama uifahamu unaweza pia ukaingia YouTube au kwenye mitandao mingine au ukatafuta Manginja ukaisikiliza kazi ambayo ilifanyika pia pale pale kwa Bob Junior. Umeona bana. So Bob Junior alikuwa na wasanii watatu ambaye ni Top C, mzee wa Urofa, Manginja mzee wa Juju, lakini pia umeona bana Diamond Platnumz katokea pale kwenye mikono ya Bob Junior. Bob Junior ndo mtu ambaye alibrace ngoma ya Kamwambie, kama unakumbuka miaka hiyo, Kamwambie iliweza kutikisa kinoma noma huku ikikimbizana na ngoma ya Top C ya Urofa. Umeona bana, walikuwa wanachuana kinoma noma, lakini wote walikuwa wamefanya studio moja, producer moja ambaye ni Bob Junior. Umeona bana. Bonge la Nyau unamkumbuka wewe? Bonge la Nyau bwana, pia ni mtu ambaye katisha kinoma noma kitambo hiyo. Si yuko sasa hivi kwa komia wapi, anafanya ngoma ziendi au ni aje ni vipi? Umeona bana. So Bonge la Nyau pia ni mtu ambaye alitisha kinoma noma kitambo hiyo na ngoma zake. Alikuwa na meneja wake mmoja hivi wa kuitwa Jackie Umeme, siku hizi naona siwasikii kabisa. Umeona bana. Mtu mwingine bwana ni Aslay. Umeona bana, alitoka na kibao fulani hivi noma sana ambacho kilikuwa kinaitwa Naenda Kusema kwa Mama. Ukiangalia kwenye hizo picha basi utaweza kugundua pia kuna mtu ambaye ni Aslay. Umeona bana, chari fulani hivi ambaye pia alitisha kinoma noma na ngoma yake Anaenda Kusema kwa Mama akiwa mdogo sana. Leo kawa mtu mzima mpaka pia ana watoto na familia pia. Umeona bana, dogo Aslay ndo alikuwa kama hivyo, leo kawa mkubwa, anapiga pia makolabo makubwa na ngoma zake zinaenda viral pia. Alipata bahati kipindi fulani hivi ngoma zake ziliweza kusepa kwenda mbali kinoma noma. Na mvuta Maro bwana, Maro ni jamaa ambaye kitambo hiyo pia akasumbua kinoma noma, mzee wa Rita, mzee wa PP. Umeona bana, ni noma sana huyu jamaa pia alisumbua kinoma noma, bonge bonge fulani hivi, lakini jamaa alitisha kinoma noma kitambo hiyo. Maro na ngoma zake, albamu yake ya Rita ilibeba ngoma fulani hivi noma ambazo zilipendwa sana na wanawake Tanzania na nchi za jirani. Tukizungumzia Kenya, Rwanda, jamaa alitisha pia kinoma noma. Maro huyu jamaa alikuwa na mmiliki Besta kitambo hiyo. Besta unamjua wewe, ndio maana tunazungumzia way back au miaka ya nyuma. Besta pia alikuwa ni msanii ambaye ni noma sana. Umeona bana, Fiesta kasumbua kinoma noma. Umeona bana, Marioo Toto Badi katoka na ngoma yake ya Dakugumu, sio kitambo sana, lakini pia Kaaso alikuwa na ngoma zake ambazo zilikuwa anazifanya kwenye studio za huko na zana alipokuwa, lakini leo kawa msanii mkubwa. Tunamuona Marioo anapiga makolabo makubwa international, kawa msanii ambaye anaenda nje kufanya shows na nini, fanya mpaka kolabo na wa South Africa, mapiano za kwake zimeenda kinoma noma, piga mpaka picha na rais Marioo ameenda kinoma noma. So Rais Kikwete tu mpaka Rais Samia pia ana picha naye, umeona bana. So huyu jamaa pia ni noma, ana kolabo yake na Diamond haijatoka, lakini tunaisubiria. Muonekano wake pia wa kipindi hiyo alikuwa ni hivyo. Marioo alikuwa kafubaa kinoma noma, alikuwa mweusi, lakini leo pesa imeweza kumtakatisha bwana bana. Kuna huyu mwingine anaitwa Harmonenga Harmonize, jamaa ambaye alitokea kwenye mikono ya Chibu bwana. Baada ya Chibu kujipata, aliamua kufungua record label yake ya WCB Wasafi, ambao kwa mara ya kwanza ilikuwa Dar es Salaam Sinza pale, kabla hajaamua kuitoa kuipeleka mitaa ya Mbezi. Umeona bana. So Harmonize alichukuliwa na Diamond kipindi hiyo alikuwa ni matching, alikuwa anatembeza tembeza nguo, ambapo akakutana Diamond. Diamond akaweza kuona kipaji chake, akaamua kumsaidia bwana mdogo. Alikuwa dogo sana, mwembamba, mwili mdogo, umeona bana, lakini mpaka leo jamaa akaamua kujipata, akaamua pia kuachana na Diamond na kuamua kuanza maisha yake, yani kufungua record label yake. Pia anamiliki wasanii wake, japokuwa kuna wasanii ambao alikuwa nao wameweza kumwacha, Angela, umeona bana, Kate pamoja na Chili wakaamua kufanya mambo yao, umeona bana. Lakini Harmonize ameweza pia kujipata na mambo yake na maisha yake, yuko vizuri, anasumbua pia, anafanya ngoma zinaenda international, anaenda nchi za nje Marekani na nini, kufanya show Dubai. So kinyonge huyu jamaa pia anatisha kinoma noma. Lavalava pia ni msanii ambaye ametokea kwenye mikono ya Diamond, mikono ya Chibu Day, umeona bana, jamaa ambaye inasemekana aliandika ngoma ya Diamond Nitampata Wapi, umeona bana, kwa Shady Clever pale ndo ngoma ambapo ilikuwa imerekodiwa. Lavalava alikuwa amerekodi kwa producer Shady Clever, ambapo Diamond katika kutembea tembea pale kwa Shady Clever anasikilizishwa mikono, kaielewa sana hiyo ngoma, akaamua amuulize Lavalava amlipe shingapi. Lavalava akamwambia, bro, mimi nakubless tu, usinilipe pesa yoyote, ila kama utaweza kunisaidia kwenye mziki wewe nisaidie tu, umeona bana. So Diamond akaamua kumchukua Lavalava pia akaamua kumsaini na kuamua tengenezea ngoma ya kwanza. Producer alikuwa ni Liza kipindi hiyo. Ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa Bora Tuachane, ambayo ilikuwa ni Bible fulani hivi, ilipendwa kinoma noma. Mwisho wa siku akawa analeta mikwaju mingine ambayo pia ilipokelewa na watu kinoma noma. Vanny Boy, Viva ni Bwanga, Rayvanny kipindi hiyo alikuwa anaitwa Raymond, kipindi ambacho alikuwa hajaingia Wasafi, na kipindi ambacho aliingia Wasafi ngoma za mwanzoni pia kama kwetu tuseme ngoma ambayo alianza nayo pale akiwa Usafini alikuwa anajiita Raymond, lakini baada ya Diamond kumkalisha chini na nini kumwambia bwana, sasa hivi ushakuwa mtu mwingine, inabidi ubadilishe jina. So Vanny Boy akaamua pia abadilishe jina akajiita Rayvanny kama hivyo. Na kweli Mungu akafungua njia, Mungu akabless. Tunamuona Rayvanny pia akajitoa Wasafi, kaamua kuanzisha record label yake, pia anamiliki msanii wake ambaye ni mmoja, pia ana studio, umeona kwa hivyo Diamond ashukuriwe kinoma noma. Alikiba mzee wa Cinderella, huyu jamaa ni hatari sana. Albamu yake kipindi hiyo ilisumbua miaka hiyo, miaka ya nyuma, ni noma, ni noma, ni noma. Huyu jamaa alisumbua sana na vibao vyake. Tunaweza kumuona leo anapambana kinoma noma, yuko pia na wasanii wake, yuko na record label yake pia ya King Music. Umeona bana, anatisha kinoma noma, wakina Kidi, mdogo wake Abdu Kiba anaendelea pia kulisukuma jahazi la muziki toka kipindi hiyo, yuko vizuri, sio kama wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri pia enzi hizo kama wakina Top C, lakini leo hawako kwenye ile piki ambayo walikuwepo. Lakini Alikiba kakomaa na wasanii wengine kama wakina Chege wameanza kitambo hiyo sana miaka ya nyuma hiyo, wakina Mr Blue Baisa, Prince Dul Saxi wanakomaa hadi leo. Umeona bana. Msanii mwingine ambaye pia akakomaa na kujimaintain mpaka leo anamiliki media station, ana studio kama hivyo, mibiashara kibao, ni balozi wa makampuni kibao, ni huyu jamaa bwana Chibu Denga, Chibu De ndo msanii ambaye ni noma noma, yani kajipata. Kwa wasanii wote ambao wana pesa na pia wanaishi vizuri na pia wamewekeza kwa kiasi kikubwa, ni huyu jamaa Diamond Platnumz, katisha kinoma noma huyu jamaa. Umeona bana. Unaweza ukaangalia hapo pia kuna picha zake za kitambo hiyo. Umeona bana, kabla hajajipata kama hivi sasa hivi Diamond Platnumz. Tumwache tu bwana, Mungu asha blaze, Mungu ashamfungulia njia, hivyo haina noma. Zuchu pia ni msanii ambaye mwenye bahati kinoma noma. Umeona bana, alichukuliwa na Diamond na alitolewa kwenye kipindi kigumu sana. Kama unakumbuka kwenye kipindi cha corona, kipindi kile watu wanajifungia ndani, maisha hayaendi, maisha yakawa magumu kinoma noma, lakini ndo kipindi ambacho Diamond aliweza kumtambulisha Zuchu. Umeona bana, na albamu yake fulani hivi No EP I mean, ndo ambayo ilimtambulisha Zuchu mpaka leo tunamuona pia anakomaa, anapambana na yuko vizuri kinoma noma, bidada Zuchu. Nikukumbushe way back kinoma, umeona bana, kuna msanii ambaye anapendwa sana hapa Tanzania, mikoani, sio Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam watu wanampenda sana huyu jamaa. Umeona bana, huyu jamaa si mwingine anaitwa Best Nasso bana, mzee wa Narudi Kijijini, ndo ngoma ambayo iliweza kumtoa na kumweka hapo alipo mpaka leo. Anapambana pia, anakomaa, Maisha yake alikuwa anaishi Dar es Salaam baada ya kutoboa kipindi kile kwa chiachia ngoma zingine kama Maisha ya Utata na ngoma zingine pia. Best Nasso aliamua kurudi zake Mwanza, akaamua kujenga nyumba, anamiliki zake bichi, hoteli yani I mean, anamiliki zake ndinga, anaendesha, amekaa yuko vizuri. Umeona bana, sasa hivi ana muonekano mpya ambao kanyoa rasta. Yani ana nywele za kawaida ambazo kaziwekea bleach, kwa ndo kaamua kujibadilisha na kuweka muonekano wake wa hivyo. Umeona bana. Tuje kwa Jay Melody bana, kuna hiyo picha yake ya mwanzo hiyo, Jay Melody ndo alikuwa hivyo, lakini sasa hivi yuko hivi. Umeona bana, Jay Melody ni msanii ambaye pia kitambo sana aliweza kuchukuliwa na Ruge Mutahaba ndani ya THT. Kipindi hiyo marehemu Ruge Mutahaba alikuwa hai, alikuwa na crew yake fulani hivi ya THT ambayo amewafua wasanii wengi sana, wakina Lina, wakina Lecho, wakina Nando wametokea humo, wasanii wengi wengi, wakina Barnaba wametokea ndani ya THT mpaka leo tunawaona wako vizuri, ni kwa sababu wamepitia kwa Ruge. Wakina Diamond pia hao wamepitia kwa Ruge, yani wasanii wengi sana ambao wamepitia kwa Ruge Mutahaba. Umeona bana. So Jay Melody pia ni msanii ambaye ngoma yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni Goroka, aliweza kuiachia miaka hiyo pia kafanya vizuri, lakini kufanya vizuri hivyo watu wakamsikiza, lakini mwisho wa siku wakawa kama wamemkaushia. Lakini Jay Melody kukata tamaa, alikuja akaachia mikwaju mingine, lakini mwisho wa siku akaja akakutana na producer mmoja hivi anaitwa GNX66, akambariki iti moja ambayo iliitwa Hubahuru, ngoma ambayo ndo ilimrudisha kwenye piki Jay Melody. Kila sehemu akawa anapigwa yeye tu. Mwisho wa siku akaendelea na huyo producer wake, mambo yakafunguka, Mungu akamfungulia njia mpaka leo Jay Melody ashikiki, ni msanii ambaye anapata shows, yani anaishi vizuri, anamiliki zake ndinga ya mirenji fulani hivi noma. Umeona bana. So Jay Melody hayupo kinyonge, pia yuko vizuri. Umeona bana. Unaweza kutoa comment yako hapo chini na kusema ni msanii gani ambaye ungependa tumzungumzie pia, yani favorite, yani msanii ambaye unamkubali kinoma noma, lakini hata kama hivyo yani nasi tutaandaa video nyingine ambayo itakuwa ni kwa ajili ya huyo msanii au na wasanii wengine ambao watu wengine watawapendekeza. Mwisho wa siku itakuwa hivyo. Umeona bana. Nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, karibu sana ujiunge na sisi, yani uwe familia yetu. Gusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha uguse na hiyo alama ya kengele, kisha uturn on, ili mwisho wa siku huo unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo zinakuwa zina trend au video ambazo zinakuwa kwenye headlines hapa hapa Mega TV Online, ndio mara pake. Umeona bana. Usisahau pia kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook page pia na TikTok Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema na tukutane kwenye video inayokuja. Chao, asante.
Mega TV Online.